Nimekuja hapa kukuomba baba, nimeibiwa ng'ombe zangu hapo nyumbani, ng'ombe 9 na gunia moja la mchele nimeibiwa na watu wale,
Yaani wameiba ng'ombe wakaiba, yaani wameiba nyama ili wakapika mchele.
sijui wenyewe mimi
Ehe.
waliiba ng'ombe zangu 9, madume 7 na za kike 2, wakazichukua wakaenda nazo na nilitoa polisi, kituo cha polisi Maswa, mpaka na mkuu wa wilaya anajua hilo swala.
Ulitoa taarifa polisi? Kituo gani? Wa Maswa. Haya, usiendelee. Mkuu wa wilaya Maswa yuko wapi? Tumalizane biashara hapa hapa. Mkuu wa wilaya Maswa yuko wapi? Mheshimiwa DC. Katoweka. Kwa hiyo kesi iko mahakamani.
Ndiyo, kesi iko mahakamani.
Mama, tunasikia kesi iko wapi? Una taarifa hizo? Ampe microphone.
Mwizi alichukua kwa nguvu.
We beyo mpaka gete tu. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Kwamba mwizi alifanyaje?
Alikuja tu akachukua hapo ng'ombe nyumbani kwangu.
Sawa, mkuu wa mkoa anasema mlifanya kikao na ndugu zako na ikabainika kwamba kweli ameiba na akatakiwa kulipa ng'ombe 9. Baada ya kushindwa kulipa ng'ombe 9, serikali imeamua kumpeleka mahakamani aliyekuibia ng'ombe. Swali langu kwako, huna imani ya kwamba ameshindwa kulipa ng'ombe 9, serikali inatudanganya?
Sina imani kwamba atawalipa hao ng'ombe, maana tangia mwaka jana.
Sina swali, twende taratibu. Yaani wewe ni mara 10 nibaki na wewe mpaka tupate majibu. Sina haraka kwenda kokote mpaka tupate nini? Mimi nimeletwa kutafuta nini? Siwezi kuwa msemaji asiyekuwa na majibu. Ukiwa msemaji afu na majibu si muongo tu sasa. Kwa hiyo tena taratibu tu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema anakufahamu na kesi yako anaifahamu, na mlifanya kikao na yule mwizi akatakiwa alipe hizo ng'ombe 9. Mwizi kakosa kulipa hizo ng'ombe 9. Wameamua kumpeleka mahakamani. Swali, una taarifa ya kwamba amepelekwa mahakamani?
Ninayo.
La pili, huna imani ya kwamba kupelekwa mahakamani ni njia ya kukukwepa kukulipa ng'ombe 9?
Ndiyo.
Usijibu kutokana na sauti za nyuma. Wakina baba achana nao. Wasikushawishi ukaingia kwenye majaribu. Wewe moyo wako una imani?
Sina imani ya kwamba atanilipa.
Mtu yoyote aliyeiba akipelekwa mahakamani, sisi chama tunaiamini mahakama, tunaiachia mahakama ichukue nini mkondo wake. Lakini ombi naweza kumwomba mkuu wa mkoa, yawezekana wewe kwa hali ulionayo kesi ikaendelea mahakamani hata ujui, ukajikuta na hukumu imetoka hata ufanye nini.
Nisielewe.
Kwa hiyo mimi namwagiza mkuu wa mkoa akusimamie kama dada yake ili upate nini?
Nipate haki.
Umeibiwa ng'ombe zako na ni haki yako, na chama kingetamani kuona haki na tawala, na serikali ina wajibu wa kutoa nini? Haki. Kwa hiyo mkuu wa mkoa achukue namba yake ya simu, sio kumpigia simu usiku, ufuatilie. Na mimi msaidizi wangu hapo atachukua namba yako, tutakuwa tunafuatilia hiyo kesi, isije kajikuta imeisha, kajamaa kamechomoka, hata huna taarifa. Mkuu wa mkoa akisimama na wewe, nina imani utapata haki yako dadangu, sawa? Pole kwa kuibiwa. Ng'ombe mmoja wewe shilingi ngapi?
Walikuwa wanapata hapa kwa 500,000.
Haya, mimi naomba nikununulie ng'ombe wanne.
Yaani nataka kwa ng'ombe.
Nakupa milioni 2 ukanunue ng'ombe wanne, uanze nao hao, sawa? Wakati tunasubiri ng'ombe wetu wengine.
Na mimi naomba nimuongeze ng'ombe wawili, nampa milioni 1.
Haya. Mwenyekiti wa mkoa anakupa ng'ombe mmoja, wanafika ng'ombe ngapi? 7. Kwa mali ng'ombe wewe.
Keki.
Mleki.
Mheshimiwa Mwenezi, huyu mama kesi yake naijua, lakini kwa sababu imeenda mahakamani, ila kwa sababu tayari umeshatoa kwamba tumchangie, Mimi nitampa ng'ombe wawili, kwa hiyo ng'ombe 9.
Alafu utaratibu wangu tunatoa hapa hapa.
Sitawaharakisi, hii hapa.
Nitafutie milioni 2 hapa. Kwa kisasa. Haya, mwenyekiti wa mkoa ameshatoa kwake. Nisogezeo.
Sitaharakisha hata kashika.
Haya, Mneki tayari hapa, ng'ombe wake wawili. Mneki yuko wapi? Leta ng'ombe hapa. Ah, mmoja wa nini na koti kubwa hivyo, wawili. Leta hela hapa. CCM oye! Wakati mwingine watu kama hawa hakuna wa kuwasaidia mpaka Mungu mwenyewe, si ndio? Akienda mahakamani nafikiri naye ataweza kunani. CCM oye! Mmeshaanza kuanza hela zake. Haya, ng'ombe wangu wanne hawa hapa. Kwa hiyo hapa kuna ng'ombe wanne, wa tano, saba. Wa kwako Mneki leta. Kachukue. Hamna ahadi hapa. Mkuu wa mkoa, ng'ombe wako wawili wako wapi? Tuma mtu akalete. CCM oye! Kwa hiyo hapa dada, Mungu alivyo mwema, futa machozi yako. Wewe badala ya kuangalia anayefuta machozi unanimulika mimi mwenye hela. Ila mimi mitamu sana yana. Mneki yuko wapi? Jamani, mpeni ulinzi Mneki asiye akapitiliza. Ah, wewe ndio mume wake. Ah, ndoa imeimarika. Asante sana. CCM oye! Haya, hapa ng'ombe wawili, wanne, sita, nane, tisa. Kwa hiyo mama atapata ng'ombe 11. Maanake mkuu wa wilaya huo ametoa kwako? Ah, ngoja mbunge.
Nilisaulika, mimi ninatoa kwa niaba ya mbunge wa jimbo lake ng'ombe moja.
Safi, leta hela hapa.
Mbunge wake yuko hapa hapa.
Hawa haina shida, leta kwanza zako za ujirani mwema. Sasa kama una keshi mtumie na Wanda. Alafu wewe tunataka hizo. CCM oye! Haya. Maana yake lakini Mungu mwema sana eti. Ya sebale wawiza. Mi furaha yangu hayo machozi ulionayo wewe, hayo ndio wanaonifanya mimi nisife, nisilogwe, nisifukuzwe kazi, hayo machozi. Kwa sababu ulinzi wangu uko kwenye machozi ya wanyonge. Kwa hiyo dada yangu umepata ng'ombe, ngoja kwanza. Na mbunge wa jimbo hili yuko wapi? Ndio wewe. Na wa jimbo lako yuko wapi? Ng'ombe wangapi? Leta ng'ombe wawili. Leta ng'ombe wawili. Walimwimbia dada yetu ili wamfilisi, lakini Mungu amembariki mara. Yaani kwenye mkutano huu kwa jambo hili, hata nikiondoka naenda kulala usingizi mzuri. Haya, sasa hao waliojikusanya hawa na Wanda, kakaangu Ndaki na mbunge wa hapa, ng'ombe wawili, Mmoja wanafika watatu na Wanda wawili watano. Kwa hiyo tunahesabia kutokea hapo. 6, 8, 10, 12, ng'ombe 14. Sasa mimi nitafanya hivi. Hii hela nitakukabidhi mfano, lakini sikupi leo. Namkabidhi mkuu wa mkoa, ataenda kuwanunua hao ng'ombe. Ng'ombe 10 na ngapi? Lakini nataka mmoja afike 15. Nataka mmoja ifike ng'ombe wangapi? Haya, mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa ameongezea ng'ombe moja, dada yetu apata ng'ombe 10 na ngapi? Piga makofi na shangwe kwa Mungu wetu. CCM oye! Kwa hii pesa nitampa mheshimiwa mkuu wa mkoa, atakutafutia ng'ombe 10 na ngapi, alafu yeye atakukabidhi. Mimi nitaomba, sio picha, nitaomba clip ya video ukiwa unapokea hao ng'ombe, na Nawanda atanitumia, na mimi nitapata faraja ya kwamba kusudi la Mungu limefanya nini. Na maombi mnaoomba na mume wako endelee nayo, na hilo ni kesi ya mahakamani, achaneni naye, atalipwa na nani? Yeye Mungu mwenyewe ndio atatoa hukumu ya nini. Usihangaike kuwa unaenda kila siku mahakamani. Mungu akubariki sana.